Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli amesema kuwa mradi wa kufua umeme wa maji katika mto Rufiji ndio unaofaa nchi kwa sasa kwa kuwa na uwezo wa kuzalisha umeme mkubwa wa megawatt 2115 kwa gharama nafuu na kudumu kwa muda wa zaidi ya miaka 60. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Rais Dr. Magufuli ameyasema hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa utiaji saini mkataba wa ujenzi wa mradi huo na kampuni ya Misri ikiwamo Arab Constructor utakao gharimu dola bilioni 2.9 sawa na shilingi trilioni 6.558, fedha ambazo zote zinatolewa na serikali ya Tanzania. Dr. Magufuli amesema kuwa matumaini ya serikali kuwa mradi huo utakapokamilika utasaidia kupunguza bei ya umeme na kuinufaisha nchi kwa kuwa na gharama nafuu za umeme zitakazosaidia maendeleo ya viwanda na wananchi kwa ujumla, sambamba na kuwatoa hofu baadhi ya watu wanaodhani kuwa mradi huo una athari kwa mazingira.
Umeme huu utazalishwa kwa gharama nafuu na gharama za kuuza pia itakuwa nafuu. Tunategemea kuwa mradi huu utakapokamilika, bei ya umeme itashuka na kuwa nafuu kuliko ilivyo sasa, na hivyo kuwasaidia wananchi wetu katika maendeleo yao. Zaidi ya hapo, mradi huu utachochea shughuli zingine za kiuchumi.
Awali Waziri wa Nishati Dr. Bernard Kalemani alielezea kuwa mradi huo utakaokamilika baada ya miezi 36 una hatua nne ambazo ni ujenzi wa kuta kubwa, ujenzi wa bwawa la kutumia maji, ujenzi wa mtambo wa kuzalisha umeme na ujenzi wa mtambo wa kufua umeme kilovoti 400.
Mtambo utakuwa na mashine au turbine 9 ambayo kila turbine itaweza kuzalisha umeme megawati 235 na jumla yake itakuwa megawati 2115. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya tatu ya mkandarasi.
Ambassador to Egypt in 1964.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbouly, ambaye ameongoza ujumbe wa Misri, ameishukuru Tanzania kwa kuipatia kazi ya ujenzi wa mradi huo mkubwa makampuni ya Misri na kusema kuwa utasaidia kuleta maendeleo ya uchumi kwa Tanzania.